Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye sheria hizi muhimu ambazo ziko ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita katika miswada yote mitatu ya sheria kadri ambavyo muda wangu utaniruhusu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa kama ambavyo wengi wamesema, nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Ninampongeza kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Miswada ambayo leo iko mbele ya bunge lako tukufu imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha Watanzania, ni kilio cha wanademokrasia na wadau mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Rais amekwenda kujibu kilio hicho kupitia miswada hii ya serikali. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kupitia serikali yake. Mheshimiwa Spika, nimesoma miswada yote mitatu. Msingi wa miswada hii Mheshimiwa Spika, kwanza imelenga kulinda usawa wa kijinsia kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Lakini dhana ya pili ya miswada hii imelenga kupanua demokrasia, umoja wa kitaifa na ustawi wa nchi yetu. Jambo la tatu Mheshimiwa Spika, miswada hii imelenga kufanya kwa vitendo na kudhihirisha dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais anatembea katika maneno yake. Madam President is walking on her talk. Rais amesema anaamini katika 4R: reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Mheshimiwa Spika, ukisoma sheria hizi unaona dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kuliweka taifa pamoja. Na kwa sababu sheria hizi Mheshimiwa Spika zimelenga kuleta umoja na utulivu wa kitaifa, ni kwa msingi huo mimi kama mbunge ninaunga mkono 100% miswada hii ya sheria. Mheshimiwa Spika, naunga mkono maoni ya Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria ambayo yamesomwa vizuri sana na Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama. Pamoja na kuunga mkono maoni hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuboresha maeneo yafuatayo. Sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, nataka niweke msingi ndani ya bunge lako. Nikiwa kama kiongozi wa kitaifa, ninafahamu nchi nyingi za Afrika na nchi nyingi za dunia za ulimwengu wa tatu zimekuwa na ugumu wa kuelewa maana ya msingi wa jinsia. Na hii imetokana na historia ya jamii zetu za kidunia. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kusema maneno yafuatayo. Mtu pekee anayeweza kupinga au kubisha kuhusu usawa wa kijinsia ni yule ambaye hajazaliwa na mwanamke. Lakini Mheshimiwa Spika, kama umezaliwa na mwanamke, kama una mtoto wa kike, kama unao dada zako, kama umekaa kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, umekula chakula kupitia tumbo la mwanamke, huna sababu ya kupinga usawa wa kijinsia katika jamii zetu. Mheshimiwa Spika, kwa misingi hiyo, tangu jana wabunge wengi wamesema ndani ya bunge lako wakisisitiza uwepo wa usawa wa kijinsia katika vyombo vya maamuzi ili wanawake na wanaume washiriki vizuri kwenye kufanya maamuzi ya nchi yao. Mheshimiwa Spika, nimesoma taarifa ya kamati ya Bunge ya Utawala, Sheria na Katiba. Kwenye ibara ya 69 kamati imesema vizuri kwamba inapendekeza kuanzishwa kifungu kipya kinachosema unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia liwe ni kosa la kiuchaguzi. Na nimekwenda kusoma kwenye jedwali la marekebisho la kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu hicho ambacho kinapendekezwa kimewekwa kwenye kifungu cha 135. Kifungu hiki Mheshimiwa Spika kinaanzisha ukatili wa kijinsia kama kosa la jinai na sio kama kosa la kiuchaguzi. Na Mheshimiwa Spika, hapa naomba mnisikilize vizuri. Tusipoliweka vizuri jambo hili, kelele zote za kupigania usawa wa kijinsia tutakuwa tumetwanga maji kwenye kinu. Wanachokiongea wabunge, Mheshimiwa Spika, kosa la ukatili wa kijinsia liwe kosa la kiuchaguzi, sio tu liwe kosa la jinai. Sasa kwenye sheria yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye sura ya 7 ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sura ya 7 ndiko ambako inaanzisha makosa ya kiuchaguzi, Mheshimiwa Spika. Kwa maana hiyo, ninaishauri kamati na shauri bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, kosa hili la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia pamoja na kwamba limewekewa kifungu kipya 135, lakini pia yafanyike mabadiliko kwenye makosa ya kiuchaguzi kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ikikaa hivyo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumejibu kilio cha Watanzania walio wengi. Na Mheshimiwa Spika, ni vema jamii ikajua tunapozungumza usawa wa kijinsia hatuzungumzi kumtetea mtoto wa kike peke yake. Juzi Mheshimiwa Rais wakati akihutubia kwenye hafla ya kumwingiza kazini askofu wa KKKT Dr. Alex Malasusa, amesema jambo moja kubwa sana. Anasema zaidi ya 60% ya vijana wa Kitanzania ambao wana sifa ya kuoa hawajaoa. Tafsiri yake ni nini? Wako wanawake pia kwa asilimia hiyo hawajaolewa. Kwenye chaguzi tunajua vijana wengi tuko humo ndani. Ukigombea kijana hujaolewa, unaambiwa hufai kuwa kiongozi katika nchi hii, uwe wa kike au wa kiume. Mgombea anakwenda kwenye jukwaa anamshambulia mtoto wa kike au mtoto wa kiume eti kwa sababu hana ndoa. Mheshimiwa Spika, tunataka watoto wa Kitanzania washindane kwenye chaguzi kwa hoja, sio kwa sababu ya maumbile yao. Na Mheshimiwa Spika, tunapotetea jinsia na mtoto wa kike, Mheshimiwa Spika, mimi na mtoto wa kike, lakini pia mimi ninaye dada yangu na wabunge wengi humu ndani mnao ndugu wa kike. Na sheria hii, Mheshimiwa Spika, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angekuwa hana dhamira njema ya kulisaidia taifa angeweza kuacha, kwa sababu yeye ameshakwisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria hii inaletwa bungeni kufanya reform ya kitaifa, na niwasihi waheshimiwa wabunge mlioko ndani ya bunge hili, tulichukue jambo hili katika mtazamo chanya, na sioni kwa nini Watanzania wawe na hofu ya usawa wa kijinsia. Sisi taifa ambalo tumeonja na kupata fursa ya kuongozwa na mwanamke, tumeona raha na faida ya kuongozwa na mtoto wa kike. Waheshimiwa wabunge wenzangu, mko ndani ya bunge hili, mnatokea kwenye majimbo yenu, tuseme ukweli, Rais Samia kapeleka miradi kwenye vijiji na kata ambako hakujawahi kuwa na miradi. Amepeleka shule kwenye vijiji ambako hakujawahi kuwa na shule. Kwenye majimbo yetu kwa mara ya kwanza kazi zimekuwa nyingi kuliko wakandarasi. Nani kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Lakini hilo halitoshi, ndugu wabunge. Pale Mbeya walifanya majaribio kumchagua mwanamke kuwa mbunge wao. Kwa mara ya kwanza Mbeya wanapata mikopo ya bodaboda, pikipiki kwa Tulia Trust. Kama hilo halitoshi, tumechagua mwanamke kuwa mbunge, amekuwa rais wa IPU duniani. Tuna sababu gani? Tuna sababu gani ya kuogopa usawa wa kijinsia katika taifa letu? Waheshimiwa wabunge, nitoe mfano mdogo. Mimi katika familia tuko watoto watano. Mtoto mmoja ni wa kike, dada yangu, Anaitwa Leina Enos Swale. Sisi watoto wa kiume wote hatujawahi fikiria kupeleka umeme nyumbani. Kwa mara ya kwanza mtoto wa kike dada yangu alifunga umeme wa sola nyumbani. Waheshimiwa wabunge, hatuna sababu tena ya kuogopa kuweka usawa wa kijinsia katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, nikuombe. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana. Kwa kuwa tunazungumzia usawa wa kijinsia, alisema jana wakili Edward Ole Lekaita, ndani ya bunge lako tusiruhusu tena kutunga sheria isiyokuwa na jicho la kijinsia. Na ninakuomba Mheshimiwa Spika, tunazo kanuni zako za bunge hapa ndani za kuhusu wenye viti wa kamati. Ikikupendeza tufanye marekebisho pia kwenye zile kanuni. Mwenyekiti akiwa ke, makamu anakuwa me. Na Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati yako ya kanuni za bunge. Ukiita kikao hicho mimi sitaji posho kabisa. Mheshimiwa Spika, niseme pia kidogo kuhusu hofu ya vyama vya upinzani. Nimesikia mjadala kuhusu hofu ya uteuzi wa wajumbe wa tume. Pata huru, hatuwezi kupata tume huru nje ya watu ambao tunao kama jamii. Na Mheshimiwa Spika, nimesoma kwenye hii taarifa ya kamati ya bunge, na bahati nzuri Mheshimiwa Jenista Mhagama kwenye jedwali lao wamekubali. Wanapendekeza kwenye kifungu cha 102 kwamba wakala wa kila chama kwenye kituo cha uchaguzi atapewa fomu yake ya matokeo. Kila wakala wa chama kwenye kituo cha uchaguzi atapewa nakala yake ya matokeo ya uchaguzi. Tafsiri yake ni nini? Kama tume haitakutangaza, mahakama zipo, utashinda. Na tumeshuhudia Mheshimiwa Spika, vyama vyote vimekwenda mahakamani, vimeshinda kwenye kesi za uchaguzi. Kwa hofu ya nani ameteuliwa, Mheshimiwa Spika, hii si hoja ya msingi. Ni wasii wa Tanzania tujipange kushiriki uchaguzi. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza timu ya wanawake wa UWT Taifa. Mheshimiwa Spika, mimi kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa nimeona wanawake wa UWT wakisimama kidete kupigania haki za wanawake wa Tanzania bila kujali vyama vyao. Na nikuombe Mheshimiwa Mary Pius Chatanda na timu yako ya kina Wagasia na mama yangu mlezi wa CCM mkoa wa Njombe Mama Halima Mamuya, kazi hii ya kupigania wanawake endeleeni nayo. Wako wanawake kwenye vyama vya siasa wanateseka sana Mheshimiwa Spika, na wanawake wengine wako ndani ya bunge hili wamepigania vyama vyao kwa damu na jasho, leo wanaitwa COVID-19 Mheshimiwa Spika. Na ninawasihi wanawake wote wa Tanzania, wanawake wote wa Tanzania wajiunge na UWT kutetea haki zao za msingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, lakini pia natoa salamu, natoa wito kwa chama cha Chadema, kama akijui maana ya maridhiano kijifunze kwa Jemedari Samia Suluhu Hassan. Huwezi, kwenye sheria kuna kitu kinaitwa when you come to equity come with clean hands. Hawa wenzetu wanapigania maridhiano, hivi wanajua maana maridhiano? Wamekanyaga haki za wanawake miaka 4 sasa. Kwa nini wanashindwa kuridhiana kwenye chama chao? Isamee wanawake hawa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naendelea kuwasihi UWT, tembeeni kifua mbele, teteeni wanawake wa vyama vyote nchini, ikiwemo wa Chadema, ACT na kadhalika.
Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmetenda haki kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa